Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana shabiki mpenzi mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena unakutana mimi na wewe kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunazidaka kwenye rada na kisha kuziweka kwenye meza yetu na kuzileta kwako pia kupitia YouTube channel ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu, hasa hivi sasa tunapokwenda kuingia kwenye sport zone, yani ukanda wa kimichezo. Habari ni nyingi kweli kweli, tunazichakata na kuzisogeza kwako kwa umahiri wa hali ya juu. Asante sana bwana, kumekuwa na stori nyingi sana juu ya kusajiliwa tena kwa Victor Adebayor ambaye aliwahi kutakwa sana na timu ama klabu ya Simba Sport Club kabla dili lake hilo kuweza kuota mbawa na kwenda RS Berkane, lakini kwa hivi sasa inasemekana tayari Simba bado wanahitaji sahihi ama saini ya mchezaji huyu mshambuliaji huyu hatari zaidi ambaye kwa hivi sasa anatumikia pale RS Berkane, licha ya kuwa kwa hivi sasa uhakika wa namba umekuwa ni mdogo zaidi kwa sababu amekuwa hapati namba na amekuwa akichezea benchi kama kawaida. Yes, mmoja wa wachambuzi anasema da, dunia ina mambo sana hii. Kabla dili la Miquissone kukamilika kurudi Simba, niliwahi kusema Simba wanapambana kufanya usajili wa siasa. Nilikuwa na maana ya Miquissone hakuwa mtu sahihi kwa kuisaidia Simba kwa wakati huu, ila viongozi walitaka kufurahisha mashabiki tu. Inajirudia tena Januari, tunzeni hii. Adebayor yupo Dar es Salaam toka wiki iliyopita na kaja kufanya mazoezi na timu ili Januari asajiliwe. Hajacheza akiwa Berkane, hajajiunga na Amazulu toka asajiliwe. Kwa kifupi, mkataba umevunjika huko. Kinachowashangaza zaidi mashabiki, anakuja kuchukua nafasi ya Phiri atakiondoka kwenda timu nyingine. Yes, hiyo ni comment na hiko ambacho kinazungumziwa zaidi hivi sasa kwenye midomo ya watu kuhusiana na Victor Adebayor kuja kuchukua nafasi ya Moses Phiri, Jenerali Moses Phiri ambaye naye pia msimu huu mkataba wake utakwenda kukamilika. Yes, comment za wadau wanasema sasa wewe kinakuuma nini? Anasema bora aondoke Onana ila sio Phiri, la sivyo tutampa sapoti Mkude dhidi ya Mo. Anasema na yule mchezaji uchaguzi yuko wapi? Yule Mkongomani sema wanasimba wanataabika da hadi huruma. Huyu anasema mchezo ni kamali. Huyu anasema tumesha kuchoka na wewe bana, hata wapambe wako hawakwambii kama huna jipya. Wewe saizi tunakufananisha na Mkude. Simba inakupa pressure, tuachie Simba yetu. Nenda kamshauri hata Majizo aongeze mitambo kwenye redio yenu, maana huku Kigoma ni shida tupu. Alafu wewe unakalia kuongelea Simba au umekuwa msemaji wa Simba? Tuambie tujue. Yes, hiyo ni comment kutoka kwa shabiki huyu akijaribu kucomment kwenye hicho ambacho kimeweza kuzungumziwa juu ya Victor Adebayor kuweza kurejea ndani ya Simba Sport Clubs kwenye dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Asante sana. Kama ndo kwanza unaungana sisi, basi hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.